Uko very sensitive.
This prophecy is sensitive.
Sitataja vitu vingi, nitataja tu kidogo.
I'll list a bit of it.
Nimeona kuna rais anafia madarakani.
I've seen there's a president that dies in authority.
Naomba niishie hapo. Sitataja taifa gani
I won't list the nation
na wapi,
and where it is.
lakini nimepata picha
But I got a picture of the Holy Spirit.
Holy Spirit, kuna rais atafia madarakani.
There's a president that will die in authority.
Sitataja nchi gani na wapi.
I won't mention which nation and where it is.
Pili, 2025
Secondly, 2025,
watu maarufu wengi duniani ikiwemo wanasiasa, wanasoka, waigizaji, waimbaji wa dunia, nimeona wanakimbizwa,
a lot of popular people, politicians, soccer people, artists of the world, I saw them being chased away. They were being chased.
wanakimbizwa huko kwa kuna machafuko makubwa sana huko walikokuwa, alafu akawa wanakimbizwa, kwani mnyama likubwa sana linawakimbiza, linawadai vitu,
There was great disaster where they were, and they were being chased by a great beast. It was chasing them, and it claimed upon them things.
alafu akawa hawana namna ya kulipa.
They have no means to pay it off.
Alafu mwisho wa siku nikaona wanakimbilia kanisani,
At the end of the day, they ran to church.
wakawa wanakimbilia kanisani.
They ran to church.
Kwa 2025 viongozi wengi wa kisiasa, watu maarufu wengi watakimbilia kanisani kuokoka,
So 2025, a lot of political leaders, popular people will run to church to be saved.
Amen.
watakimbilia kanisani kuokoka,
They will run to church to be saved.
wakiwemo waliokuwa wamejibadilisha jinsia, mashoga, wasagaji,
Those who change the gender as homosexual, the lesbians, those who depended on gods, popular people, even presidents that were cruel, that didn't believe in godly matters, and the nations that stopped people from worshiping, they opened up for people to worship.
watu waliokuwa wanategemea miungu, watu maarufu, mpaka marais waliokuwa wakorofi sana, wasioamini mambo ya Mungu, na yale mataifa yalikuwa yanazuia watu kuabudu, nimeona yafunguliwa, watu waanze kuabudu,
Amen.
uhuru wa kuabudu kwenye mataifa.
Freedom of worship.
Mungu amenionyesha hii issue ambayo
God has shown me this issue that
nimeandika, nitasoma kama ilivyo.
I'll read as it is.
Safari ya mwalimu mpaka kufikia kwenye presidential position,
The journey of a teacher to reach the presidential position,
ofisi ya kiraisi, japokuwa haitakuwa rahisi sana, atahitaji maombi, ujasiri mkubwa,
the presidential office. Though it won't be easy, they will need prayers, a lot of courage.
na akishaingia kwenye hiyo nafasi ya presidential position,
And when they get in the presidential position,
nafasi za urais, ofisi ya rais ina watu viongozi, sio mmoja, si mnafahamu?
the presidential office has leaders, not only one, and you know that.
Maana safari ya mwalimu mpaka kwenye presidential position.
The journey of a teacher to the presidential position.
Sasa sijui ni mwalimu nani, sijui. Kwenye hiyo nafasi kutakuwa na vita nyingi sana kubwa na mpya.
In that position, there will be great war that is new.
Vita hiyo itakuwa mpya kwenye hiyo nafasi kubwa sana, akishaingia hata vita kubwa.
That war will be new in that position when you get in there.
Lakini na akishaingia pia vita itakuwa kubwa mno, ambapo akishinda tayari yatatokea mageuzi makubwa sana katika taifa hilo au taifa hili la Tanzania.
But when they get in, the war will be very great. That when they overcome it, there will be a lot of transformation in the nation or in this nation of Tanzania.
Amen.
Ila akishindwa
But if they fail
kwa mapambano na maombi makubwa, basi anaweza akawa kiongozi wa kawaida tu na akashuka kabisa, akawa wa kawaida, kiongozi tu wa kawaida.
by the battle and great prayers, they may be just a normal leader, and they may be lowered completely. They become very normal.
Hapa nimeandika mwendelezo wa ile draft ya mwaka 2024.
I've written the continuity of the draft of 2024.
Mwaka 2024 wakati unaingia kwenye mkesha wa kuingia mwaka mpya kama sasa,
2024 while came in, in the overnight of getting the new year like now, I see there is a draft that I see.
nilisema kuna draft ninaiona. Wa kwanza hayupo, kwamba niona imepangwa visoda, draft ya vyumba 6.
The first one was not there.
Chumba cha kwanza kilikuwa hakipo, chumba cha pili kipo, chumba cha tatu hakipo, chumba cha nne kipo, chumba cha tano hakipo, chumba cha sita kipo.
The draft of 6 boxes. The first box was not there. The second one was there. The third one was not there. The fourth one was there. The fifth one was not there. The sixth one was there.
Na nikasema kwenye kota ya kwanza ya 2024 hii inayo iliyoisha,
And I said in the first quarter of 2024 that ended, the second box, I saw it wasn't there.
chumba cha pili nikaona hakipo, na chumba cha nne kikaingia kwenye shida ya afya, kuteteleka.
And the fourth box, it got into health challenges.
Lakini sasa mwendelezo huo, na nikasema chumba cha sita kitapitia misukosuko ya kutikiswa.
That continuity, I say the sixth box should go in a lot of disaster being shaken.
Itakuwa ni kupangua pangua, pangua pangua, pandika pangua.
It will be disassembling and assembling, disassembling and assembling.
Wala aliowaamini akaweka karibu, atatoa, ataweka, yani atatikiswa, pressure itapanda.
They'll be shaken and the pressure will go up.
Sasa mwendelezo wa hiyo draft unaendelea mwaka huu, na mwaka huu draft inaisha mchezo.
The continuity of that draft, it continues this year, and this year the draft ends up in the game.
Mungu akaniletea kwenye ile draft imebaki namba 4 na namba 6.
God brings for me in that draft there is number 4 and number 6 that remains.
Nikasikia sauti inaniambia jumlisha, nikapata 10.
And it says, add up, you get 10.
Nikasikia mwezi wa 10 kutakuwa ndo kuna kumalizika draft.
I had in October, there will be accomplishment of the draft.
Lakini kitu cha ajabu,
But amazingly,
mpaka huo muda unafika,
until that time arrives,
inawezekana asiwepo kizibo kimoja kwenye draft, na kikabaki kizibo kimoja,
there may not be one bottle top on the draft, and one bottle top is left there.
kabaki draft moja inaweza isiwe haipo, alafu akabaki moja.
One draft may not be there, and one may be left.
Basi naishia hapo.
So naliona hicho kikao kimefanyika na naliona wagombea urais, na hapo unasikiza kwa makini sana. Kuna watu wengi wamekuwa nauliza kwamba tuambie nani atakuwa rais ajaye. Na natamani kujua. Wanne tu. Sasa unisikize kwa makini.
Yes.
Haya maono nilivyokuja kutoka kwenye maono, niliweza kuperceive the mind of God kwa habari ya nchi ya Tanzania.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na utakaposikiliza, pray.
Yes.
Wakati mnaona Tanzania inaendelea kupambana, kupambana, sijui kufanyaje, mtasikia mambo mengi sana, lakini rohoni ndiko kuna shughuli kubwa kuliko mwilini.
Amen.
Sijui kama unafahamu. Kila mtu aliye na Mungu wake sasa hivi anamtafuta Mungu wake ampe nafasi ya kusimama.
Yes.
Na mimi nitaeleza kile ambacho nimekiona kinatokea katika ulimwengu wa kiroho. Amen.
Amen.
So naliona kikao kimekaa katika baraza moja, baraza katika ulimwengu wa kiroho. Na naliona wagombea urais wakipita na kuamuliwa nani apite na asimame kushika nafasi ya urais katika mwaka 2025 mpaka 30. Wakati natazama nalimuona rais tuliye naye Samia akipita mbele yao. Nikasikia sauti ya mmoja wa watu waliokuwa wameketi katika kile kikao akisema, akaanza kutamka mashutumu juu yake huyo rais aliyekuwa amesimama mbele ya kile kikao na kumtaka aondoke madarakani. Naongea kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye kikao. Na nisikize kwa makini, eh?
Amen.
Yule mtu aliyekuwa ametokeza kumhoji alionekana sura yake ilikuwa imejaa hasira, na akawa anatamani ya kwamba huyo aliyesimama aondoke madarakani. Na nisikia vizuri, eh?
Yes.
And this is the mind of God.